Safi, na kuna hili moja ambalo Ali alizungumza, by the way, alisema kwamba wewe ndo ulimbadilisha. Alikuwa anafanya anacheza mpira, ila kupitia wewe ndo akaamua kuminspire kufanya muziki. Yaani wewe ulikuwa sababu ya yeye kufanya muziki. Hii imekaaje kwanza?
Inawezekana ya kwa sababu mi nimeinspire watu wengi kwenye game. Baada ya kutoka Dully Sykes, umeona Dully Sykes alikuwa superstar, Juma Nature akatoka Mr Blue. Mr Blue ametoka akiwa kijana mdogo, anajua kuvaa, anajua kuimba, umeelewa, anajua kila kitu. Kwa hiyo watu wengi majicho yao yalikuwa kwa Mr Blue ambaye ni mimi. Kwa hiyo kuja mtu mmoja tu, yani kaja mchache, utakiwa waje wengi kweli waseme. Yeah.
Safi, ulishawahi kusema kwamba kwanza nataka nifahamu ni kweli mke wako mlikutana klabu? Kuna ile line ushaitumia kwenye nyimbo yako kwamba unasema nikikumbuka tulivyokutana ni Bilikana huwa anacheka sana. Hii ni line ambayo inakuhusu wewe au uliimba tu?
Yeah, kweli mimi na mke wangu tumekutana Bilikana club pale, ilikuwa jam session. Yeah, na voonana kweli, story ile inaelezea kila kitu, tukachukua namba nini, baadaye tukakuwasiliana kama urafiki urafiki ka flow.
So kumbe ilikuwa real story kabisa kile ulichokiimba.
Yeah, ni kweli kabisa, baki na mimi ni kweli kabisa. Mke wangu nimekutana naye club yani, umeelewa, lakini haimaanishi kwamba alikuwa ni mtu wa club, no. Inafundisha kwamba unaweza kukutana na mtu jela lakini hajafanya kosa, umeelewa, au kamkutana na mtu kanisani lakini hana imani ya Kikristo. Kwa hiyo vitu vina happen na sisi ni vioo vya jamii, sometimes lazima tuimbe vitu vya ukweli, umeelewa. Kwa hiyo ni kweli kabisa hiyo story. Yeah.
Safi, ni vitu gani ambavyo umeviacha tangia umeoa, umevipunguza huifanyi tena kutokana na mambo ya kifamilia na nini? Unaweza zamani labda ulikuwa unaenda club, pengine siku hizi bado unaenda au na mambo kama hayo.
Yeah, naenda club. Yeah, naenda club kuimba. Mi naimba club, nafanya kazi club. Yeah. Mziki wangu mi ni yule yule tu. Yeah, mke wangu ananijua, kutana naye club.
Okay. Alright, bwana, mimi napiga mastori na Busy Baisa Babylon, majina yote kama yake, au sio bwana? Unafahamu ametoa wimbo wake Blue na Nandi kama nilivyokuambia mwanzoni kabisa. So tumekuja napiga story kidogo kuhusu lifestyle na lakini vile vile tunagusia na track yake ambayo of course inafanya vizuri sasa hivi. Baisa, niambie kwanza sasa hivi unaonaje mwenendo wa game, especially kwenye rap game? Kwa sababu wewe nadhani ni mkongwe muda mrefu, so una experience ya kutosha. Rap game unaionaje?
Rap, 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 rap iko vizuri. Iko vizuri japokuwa marappers wamelala. Rappers tumelala. Tumelala kwa sababu gani? Kwa sababu sio kwamba hatufanyi kazi, no, lakini hatujiulizi ni kitu gani wanatushinda waimbaji. Hatujiulizi kwa nini rap inaishia East Africa. Yani rapper na wachache, ni marapa wachache. Mimi namshukuru Mungu, mi rapper, japokuwa kuimba nagusa, lakini mi rapper, huwezi kuniweka kwenye uimbaji. Mi naimba show Kenya, naimba show nchi za zingine, namshukuru Mungu. Kuna watu wengine maskini ya Mwenyezi Mungu, rap yake yeye show zake hapa hapa tu, ana rap kweli kweli, anajua kurap, audio kali. Ukimwambia show yako wapi, ana show Igunga, ana show sio wapi. Wewe kwa nini soko lako unakubali liwe dogo? Mr Blue anawezaje kwenda kurap Kenya, kurap Komoro, eh? Watu wengine wanawezaje kwenda kufanya nyimbo zao za kuimba ziende sehemu za huko, wakafanya show huko ma UK mawapi? Marapa unamsikia tu marapa hapa hapa, wachache wanatoboa. Wapo marapa, wapo. Kuna Nay wa Mitego, mimi nimemsikia Kenya. Darasa nimemsikia Kenya, umeelewa? Kuna baadhi ya marapa nawasikia sehemu za Uganda huko wapi. Marapa wanatakiwa mziki wao wa rap wasiufanyie kama watu wanavyosema eti rap haiuzi. Rap haiuzi vipi? Mbona watu wanaishi kupitia rap bana, wanaoa, wana maisha yao wakufanya rap tu. Rap haiuzi vipi? Wewe ndo hujui kuiuza. Kwa hiyo rap, ma MC wa rap wana mentality ya rap haiuzi.
Kwa hiyo wanafanya wenyewe, wanashindwa kuuza rap yao.
Okay. Nini kifanyike sasa kuhakikisha basi tunasogea, kwa sababu tu kama ulivyoongea mwenyewe waimbaji ndo wanafika mbali zaidi international, tumeona wanaenda na wanafanya vizuri. Rappers wengi wa kibongo bongo tushaona Kenya kidogo kina Khaligraph naona wanachukua matuzo, wana compete huko, unajua zile. Lakini bongo nini kifanyike?
Bongo ndo hivyo, yani unajua tunaweza tulikuwa tunatokea dunia moja, unajua dunia ni moja, lakini mwingine anatokea somewhere, let's say anatokea nchi jirani. Yeye akikaa na kwao kuna TV pale za nchi ya kwao, kuna watu online kama wenyewe, lakini yeye akikaa anaandika muziki hawazi watu wa nyumbani peke yake, anawaza pia watu wa huko muziki itakuwaje. Umeelewa? Kwa hiyo lile wazo kwanza lijengeke before haja kuandika muziki. Kabla kuandika muziki ujiulize, huu muziki nawauzia wale washikaji wa kunipa tano tu maskani, kwamba mwanangu mkali wewe tu, au hadi wakina dada au watoto wanipenda, hata kama hawajanipenda mimi, ni tafute producer anayeweza kutengeneza muziki wa kufanya hawa wakacheza, lakini muziki wangu kama umepita mule. Ni mbinu. Watu wafanya mbinu bro. Usione waimbaji wanakaa kaa uchi kwenye mitandao manini, watu wanatengeneza mambinu. Marekani kuna watu marapper, sio wote wanakamatwa na bunduki, sio wote wanafanya, wengine wanatengeneza mambinu kwenye rap. Na ukiingilia kama nchi Marekani utakuta waimbaji wapo, lakini marapa ndo matajiri. Kwa nini? Wewe unakuja Tanzania unasema rap haiuzi. Wazo lako dogo. Watengeneze mawazo ya kutengeneza mziki wa kumgusa kila aina. Chidi Benz alikuwa ni rapper, lakini akiwa alishafanya show Dubai. Nimeshaendaga Dubai nikamwambia Chidi Benz kaja huku. Baadhi ya marapa wachache, wewe kuna Chidi Benz amekuja huku. Alikuwa na rap lakini alitengeneza wazo lake, mimi naweza kuwashika watu kivipi? Tengeneza wazo, usichane chane tuna mabuti unakuja don't be like that. Au sio bro? Yeah.
Kuna aina ya rap ambayo inakukera ukiiona Blue inafanyika. Though sitataka utaje kina nani anafanya, lakini nataka ujue kama uniambie kwamba kuna aina ya rap ambayo kidogo huipendi.
No, mimi napenda kila rap. For me cha kuchekesha, mimi cha kuchekesha na kupenda kila rap. Ila nawaonea huruma wale ambao wana base kwenye kusikiliza aina moja ya rap. Yeah, wale wanasikiliza aina moja ya rap, mfano unakuta mtu kazaliwa leo anasikiliza trap peke yake. Kwa hiyo anajifunza kitu kimoja uchache, sawa sawa na mwanamuziki wa leo. Kwa mfano Aslay. Aslay ni mwimbaji mzuri, lakini mimi nilikaa na Aslay nikamwambia, wewe unamsikiliza nani katika uimbaji? Akaniambia namsikiliza Marijani Rajabu. Umeelewa? Ukimsikiliza Beka Flavour atakwambia alimsikiliza Mwinjuma, aliniambia mwenyewe. Wanasikiliza, hawasikilizi aina moja ya muziki. Hata mimi nasikiliza muziki ya Kihindi, nasikiliza sijui taarabu, naweza kusikiliza sijui Kisingeli, nasikiliza vitu vingi, unasikiliza. Wasisikilize tu trap. Marapa sasa hivi wanasikiliza tu trap. Sikilizeni wapi rap ilipotokea huko, mtajifunza, mtangamua kidogo, mtangamua kwenye trap, mtangamua na huko, basi mtatengeneza vitu ambavyo vitawapendeza watu. Yeah.
Eh bwana, noma sana Blue. Thanks for your time. Labda kama chochote kile unataka kushare kwa fans wako right now.
Mimi bana nashukuru wazee SNS kunifuata hadi mtaani, bless au sio bana.
SNS.
Ila cha msingi tuzidi kupeana support tu, au sio? Kazi zipo na zinakuja. Yeah.
Kama bado hujaitazama video ya Blue, ambayo video inaitwa Blue, wimbo kaimba Blue kamshirikisha Nandy, iko YouTube sasa hivi, nenda kwenye YouTube channel yake ya Mr Blue utaweza kuikuta and then tazama. Alafu vile vile mwachie maoni yake. Of course ni wimbo mkali.
Bado Yanga bana. Hujaniuliza kuhusu Yanga.
Wana kwanza kala jezi ya Yanga.
Swali halijaja.
Ni Yanga kweli au umevaa?
Mi Yanga bana, Yanga bana, mi Yanga.
Mimi nimekuondolea wasama hata ambie.
Mambo kuniita Simba Simba, si wewe Simba vipi? Ah. Mi kwanza Yanga, simuona mi Yanga eh.
Kwanza ilikuwaje sasa ukatumia jina la Simba afu tena ni Yanga?
Mi watu ndio wameniita Simba, mi si kujiita Simba.
Ah, kumbe si jina la Simba ulipewa ukupewa?
Sijawahi mimi niamke nijiite Simba. Siwezi. Watu waliniita Simba kwa sababu ya sauti yangu ya kukwaruza ile. Baadhi ya marafiki zangu walinipa jina, lakini baadaye nikagundua pia mi sio Simba. Umeelewa, ni binadamu. Afu kiangalia pia naipenda Yanga.
Kwa hiyo mimi official Yanga.
Hivi siku Simba wanakula goli 5 ilikuwaje? Wanakula hamsa. Kwako wewe ilikuwaje?
Nani?
Siku Simba ile wanafungwa 5 huko Misri.
Sijaangalia, mi Yanga.
Kwani matokeo ya Simba si unayajua mzee?
Wewe utakwenda mambo ya mpira. Mi Yanga wala, lakini Yanga, lakini Simba timu yangu taifa imeenda imewakilisha kama vile. Umeona bana tunaumia, umeona bana 5-0 tumeumia kiukweli. Lakini ni michezo tu hii. Unajua bana michezo hiyo nazidi kujifunza. Alafu kingine nilikuwa naongea na jamaa juzi, ni mpinzani wangu, kakaangu ni Simba mimi. Rajabu anaitwa Lawrence Fideli. Ni Simba, mimi ni Yanga. Umeona bana tulipiga piga story tukawa tunataniana taniana, lakini mwisho wa siku nilimwambia pia, unajua kwa hali ya kawaida mtu yoyote yule akipewa nafasi ya kuipeleka labda sana wale wachezaji pia ni sanaa yao ile ya kucheza mpira, kwenda kucheza Misri, kucheza huo mpira football, wale wote walikuwa na ndoto mle. Mle kuna watu wana ndoto zao, wametoka nao majumbani kwao, wameenda kulisakata kabumbu ndani ya nchi ya watu, hata kama walifungwa, lakini wametengeneza history ya mpira, wamepata exposure, umeelewa? Kwa hiyo mi bado niko wao na hapa big up, endelee kukaza, lakini mi ni ya Yanga.
Eh bwana, kama ulikuwa unakomaa kumuita Blue Simba, achana na hilo jina. Sasa hivi ni Nyani Zee, alafu Simba anasema alipewa by the way. Yes, sio shabiki wa Simba, ni shabiki wa Yanga. You already nominated Chris Favors big time. Tukutane tena next time yo kwa exclusive nyingine. Ciao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.